Na taarifa zaidi kaunti ya Bungoma ambapo viongozi katika kaunti hii wakiongozwa na gavana Ken Lusaka wameandaa kikao na wanafunzi wa vyuo vikuu vya na vile vya kadri kutoka eneo bunge la Tongaren kujadili mikakati ya kuweza kuboresha mazingira ya elimu, huku wakipata wakati mgumu kujibu maswali kutoka kwa wanafunzi hao kuhusu mchango wao wa kubadilisha maisha ya wakazi katika kaunti ya Bungoma. Kama anavyoarifu Thaddeus Wachie.
Viongozi hao wa kaunti ya Bungoma wakiongozwa na gavana Ken Lusaka walipata wakati mgumu kujibu maswali kutoka kwa wanafunzi hao waliotaka kujua ni kwa nini baadhi ya idara zikiwemo zilizo chini ya serikali ya kaunti zimefeli, huku viwango vya juu vya ufisadi katika baadhi ya sekta za serikali vikikashifiwa.
Matters to do with sports, gender, youth and culture, you go for a youth.
Governor of Bungoma, try to help the people of Bungoma. These people are going to graduate soon. Wengine wamegraduate. Wasitoke huko waanze kutamaki vibaya.
As you are speaking, we have one of us anaitwa Wanyonyi anakimbia 800 meters pale Paris. It's so unfortunate kwamba sisi tunajaribu kukimbia hapa, talanta zetu zinaishia hapa Tongaren, zingine zinaishia hapa Bungoma County.
Gavana Lusaka amedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma tayari imeweka mikakati inayofaa kuwahakikishia wanafunzi wanapata nafasi yao kikatiba, zikiwemo kandarasi, huku seneta Wakoli akitaja kuwa hafla hiyo imetoa nafasi ya kupata mtazamo wa vijana kuhusu uongozi wao.
We have unscrupulous people who register. When you check the records, they indicate that youths ndio wamepata hiyo kazi, but when you check, they are not actually the youths who have gotten that work. So we must work out a strategy on how we ensure that youths ndio wanapata kazi hii. Unfortunately, some of the youths who get work don't have capacity and they sell the projects that ile tenders wamepata to people who can make it. So what we have done is to say if a youth is going to get a tender, we have what we call NPO financing. Once you get an NPO, the county government should be able to negotiate for you to get that job, and once you do the work, you can refund that money after you are paid ile profit ambayo umepata.
Is that you have decided among the many leaders of Bungoma that you have called for this meeting not only for you to listen songs of praise, speeches of joy, but also voices of criticism, voices that are alternative for the young people to chart their way forward, irregardless of their background, irregardless of their political orientation, irregardless of their religion.
Baadhi ya wabunge akiwemo wa Tongaren Dr. John Chikati wamesisitiza kuwa lazima kuwepo mbinu zilizolainishwa kufaidi wanafunzi wa vyuo, ikiwemo ufadhili wa elimu yao na nafasi za kujifunza kazi baada ya masomo maarufu internship, ili kuwawezesha vijana hao kuboreka kitaaluma.
The comrades we are going to meet next week, the leadership when you introduce hapa, we shall look for a way where I can help you, you open an account for the comrades' welfare.
Hii mambo ya internship hii. Hii mambo ya internship haiwezekani ya kwamba comrade anasoma miaka 6, miaka si ngapi, alafu anatoka huko, jamani, hakuna entry pa kwenda. Mheshimiwa Governor, national government has a very good policy on internship. That policy must be domesticated hapa county.
Kama Mheshimiwa Gavana, wewe uko na kitengo ya kushughulikia masuala ya vijana, Youth and Sports. From 2013 hiyo kitengo ya Youth and Sports imeadd value gani kwa vijana hao wetu wa Bungoma hao?
Nikiripotia Westv kutoka wadi ya Ndalu Tabani, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Mtua Thaddeus Wachie.
Waheshimiwa.